Tuliendesha gari kwa mwendo wa kasi huku barabara ikiwa kimya, isipokuwa milio ya risasi tuliyoiacha nyuma. Mwili wangu ulikuwa umekakamaa kwa hofu, mikono yangu ikitetemeka bila kujizuia. Adam alikuwa makini na barabara, macho yake yakiangaza kila upande kwa tahadhari. Tuna muda wa nusu saa kabla hawajatuvamia tena, alisema huku akiangalia kupitia kioo cha nyuma. Nini kinachofuata? Niliuliza kwa sauti ya hofu. Adam alitabasamu kwa upole, tabasamu la mtu aliyekuwa na hakika na kila hatua. Tunahitaji kubadili gari kabla hawajajua tulipo. Nitakuchukua mahali salama, lakini lazima uwe tayari kwa lolote, Amina. Baba yako si mtu wa kukata tamaa kirahisi. Nilimeza mate kwa shida. Maneno yake yalinifanya nitambue uzito wa hali niliyokuwa ndani yake. Nilimfahamu baba yangu, alikuwa na nguvu, pesa na ushawishi mkubwa. Ikiwa aliamua kunifuata, basi haikuwa rahisi kumponyoka. Baada ya dakika 20 za safari ya kimya, tulifika kwenye eneo la maporini lenye miti mingi. Adam aliingiza gari ndani ya gereji iliyokuwa imejificha vema nyuma ya jengo dogo la mbao. Alizima injini kisha akashuka haraka na kufungua mlango wa upande wangu. Njoo twende, alisema kwa haraka. Tulitembea kwa mwendo wa haraka tukiingia msituni. Ilikuwa usiku wa giza, lakini Adam alijua njia aliyokuwa anapitia. Baada ya takriban dakika 10, tulifika kwenye eneo lenye lori kubwa jeupe. Ndani yake kulikuwa na magari madogo mawili na pikipiki kadhaa. Hili ndilo gari letu jipya, Adam alisema huku akifungua mlango wa gari moja jekundu. Tuna safari ndefu mbele yetu. Tulipanda ndani na mara moja aliliwasha. Tulipotoka msituni, moyo wangu ulipiga kwa kasi. Safari hii ingeishia wapi? Wakati tulipokuwa barabarani, simu ya Adam ilitoa mlio wa tahadhari. Alishika kioo cha gari huku macho yake yakiwa makini na simu yake. Nilimwangalia kwa wasiwasi. Kuna nini? Niliuliza. Njama imebadilika? Alisema kwa sauti nzito. Baba yako hajakata tamaa. Amewatumia watu kwenye kila barabara ya mpakani. Ikiwa tutaenda huko sasa, tutanaswa. Moyo wangu ulizama. Basi tunafanyeje? Adam alikosa jibu kwa sekunde chache, kisha akapiga simu. Nilimsikia akizungumza kwa lugha nisiyoelewa, sauti yake ikiwa ya msisitizo. Baada ya dakika chache, akakata simu kisha akanitazama. Tuna chaguo moja tu, Amina, alisema kwa sauti tulivu lakini thabiti. Lazima tujifiche kwa muda hadi mambo yatulie. Kuna rafiki yangu anayemiliki nyumba salama nje kidogo ya jiji. Tutaenda huko. Nilitaka kuuliza maswali zaidi, lakini nilitambua kuwa kila sekunde tuliyopoteza ilitufanya kuwa katika hatari zaidi. Adam alibonyeza gia, gari likapiga moto na safari mpya ya kutoroka ilianza. Baada ya mwendo wa saa 2 barabarani, tulifika katika kijiji kidogo kilichoonekana kuwa kimya na salama. Nyumba tuliyofikia ilikuwa ya matofali mekundu, ndogo lakini imara. Tulishuka ndani ya gari huku Adam akihakikisha hatujafuatwa. Utaweza kupumzika hapa kwa muda, alisema huku akinielekeza ndani. Nilipoingia nilihisi utulivu wa ajabu. Nyumba ilikuwa na samani chache lakini safi. Niliketi kwenye sofa huku nikishusha pumzi. Mwili wangu ulikuwa umechoka, akili yangu ikiwa na mawazo mengi. Adam alitoka nje kwa muda, lakini kabla sijapata muda wa kupumzika, nilisikia mlio wa gari likikaribia. Nikasimama kwa hofu. Adam aliingia yake yakiwa yamejaa wasiwasi. Tuna tatizo, alisema. Tumegundulika. Moyo wangu ulipiga kwa kasi. Unamaanisha nini? Kuna watu wa baba yako hapa, alisema kwa sauti ya haraka. Lazima tuondoke sasa hivi. Ghafla risasi zilianza kupigwa nje ya nyumba. Nilishika kichwa changu kwa hofu, nikihisi kuwa mwisho wangu umekaribia. Lakini Adam hakuwa mtu wa kukata tamaa. Alinivuta na kunipeleka kwenye mlango wa nyuma. Tuna nafasi moja ya kutoka hapa. Nitakulinda Amina, lakini ni lazima uwe jasiri. Nilimtazama Adam kwa macho yenye hofu, lakini ndani yangu nilijua kuwa hatukuwa na chaguo jingine. Lakini je, tungepata njia ya kuponyoka? Je, hatima yangu ilikuwa mikononi mwa baba yangu au ningefanikiwa kupata uhuru wangu? Adam alinishika mkono kwa nguvu, akiniongoza kuelekea mlango wa nyuma wa nyumba tuliokuwa tumekimbilia. Risasi ziliendelea kufyatuka nje, kila mlio ukiongeza hofu moyoni mwangu. Nilihisi kana kwamba mwisho wangu ulikuwa umefika, lakini Adam hakuwa mtu wa kukata tamaa. Chuchumaa na fuata maagizo yangu, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye msisitizo. Nilitii. Tulitoka nje kwa tahadhari, tukijificha nyuma ya ukuta wa nyumba hiyo ndogo. Adam aliangalia kila upande, kisha akatoa bastola yake na kuishikilia kwa umakini. Kuna njia ya kupitia kwenye shamba la mahindi nyuma ya nyumba hii, alisema kwa haraka. Tukifika upande wa pili, kuna pikipiki imefichwa huko. Nilipepesa macho kwa mshangao. Pikipiki? Adam hakupoteza muda. Ndiyo, ni njia pekee ya kutoka hapa haraka.
Bila kusubiri, alinishika mkono na tukaanza kukimbia kasi kupitia njia nyembamba iliyopita katikati ya mahindi marefu. Nilihisi moyo wangu ukipiga kwa kasi, miguu yangu ikihisi uzito wa safari ndefu ya hatari. Nilihisi kana kwamba tulikuwa tukifukuzwa na mauti yenyewe. Milio ya risasi iliendelea kusikika nyuma yetu, lakini tulifanikiwa kupenya hadi tulipofika sehemu yenye pikipiki mbili zilizokuwa zimefichwa kwenye kichaka. Adam alichoma funguo kutoka kwenye mfuko wake, akaiwasha moja kwa haraka. "Panda," aliamuru. Bila kusita nilipanda nyuma yake nikimshika kwa nguvu. Alikanyaga mafuta na pikipiki ikakurupuka kwa kasi kutoka mafichoni. Upepo mkali ulipiga usoni mwangu huku tukikatiza barabara ya vumbi kuelekea mahali pasipojulikana. Tulitembea kwa mwendo wa kasi kwa takriban dakika 30 bila kukutana na mtu yeyote. Nilihisi ahueni kidogo, lakini sikujua tulipokuwa tukienda. Adam alikuwa kimya, macho yake yakiwa yamelenga barabara ya mbele. Ghafla, gari lililoonekana kuwa la kijasusi lilitusimama mbele na wanaume wawili wakashuka wakiwa na bunduki mikononi. "Amina, baba yako anataka urudi nyumbani," mmoja wao alisema. Nilimtazama Adam kwa hofu. Nifanye nini? Kusubscribe kushare.